Baada ya kipindi hichi huwa tunauliza maswali kwa watazamaji ambao wanaangalia televisheni yetu hii ya Temeke Yetu Online TV, na tunajibu maswali mbalimbali yanayohusu ibada hii ya masiku haya 10 ya Zulhijja. Ndugu yetu kutoka visiwa vya Zanzibar, jina lake anaitwa Ali Omar Kombo, ameuliza, je, waweza funga ama ibada gani ambayo inapendeza zaidi? Swali lake hili jibu lake ni kama hivi inavyofuata. Ndugu yangu Ali Omar Kombo, jibu lako ni hili kwamba ibada yoyote ambayo Allah tabaraka wa taala anairidhia kwamba hiyo yapaswa kuifanya katika masiku haya 10 ya Zulhijja, iwe kutoa sadaka, kufunga, kuswali swala za sunna, sababu swala za faradhi ni lazima kuifanya. Sasa ukifanya swala za sunna hizi, ibada yoyote ile ambayo Allah tabaraka wa taala anaridhia, basi yapaswa kuifanya katika masiku haya 10 ya Dhulhijja. Lakini pia kuna ndugu yetu mwingine, huyu anatoka pale Mombasa, Kenya. Kutoka pale Mombasa, Kenya. Yeye anauliza kwamba shekhe, mimi naitwa Abdul Qarim Uthmani kutoka Mombasa, Kenya. Swali langu kwamba je, kwa wale ambao hawakufunga ama hawakufanya ibada yoyote wakaja wakafunga pengine siku moja tu katika masiku haya 10 ambayo ni siku ya Arafa, vipi, yafaa ama haifai? Ndugu yetu Abdul Karim, jibu lako ni kama hivi inayofuata. Umeambiwa katika masiku 10 ya Zulhijja, hiyo siku ya Arafa iko katika yale masiku 10 ya Zulhijja, bado uko katika masiku 10 ya Zulhijja. Kwa hiyo usiwe na shaka